Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Watu watatu wamejeruhiwa kufuatia shambulizi la bomu huko Ukraine. Watu watatu wamejeruhiwa na majengo 6 ya ghorofa yameharibiwa baada ya Urusi kufanya shambulio la kombora katika mji wa New York mashariki mwa Ukraine. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imeeleza kuwa watu wengine watano wamenasa chini ya vifusi. Picha zilizochapishwa na wizara hiyo zimeonyesha waokoaji wakiendelea na zoezi la kutafuta manusura katika kile kilichoonekana kuwa sehemu ya ghorofa iliyoporomoka. Ukraine imeshuhudia ongezeko kubwa la vifo vya raia tangu Disemba mwaka 2023 baada ya Urusi kuzidisha mashambulizi ya anga, tofauti kabisa na hali ilivyokuwa mapema mwaka 2023. Lakini Urusi amepinga kufanya shambulio na kuteketeza raia na kusema ni maksudi iliyofanywa na jeshi la Ukraine ili kusababisha hasira ya mataifa dhidi ya Urusi. Kumbuka mji wa New York ulioko kwenye eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine umejikuta kwenye mstari wa mbele wa vita kati ya vikosi vya Ukraine na makundi yanayotaka kujitenga na ambayo yanaungwa mkono na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Budapest inaamini kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kutoa msaada kwa Ukraine bila kuharibu bajeti yake yenyewe. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anasema, nikimnukuu, anasema, "I think that we should help Ukraine but without damaging the European Union budget." Nadhani tunapaswa kuisaidia Ukraine lakini bila kuharibu bajeti ya Umoja wa Ulaya, aliwaambia waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na wenzake wa Slovakia Robert Fico. Aliongeza kuwa msaada wa kifedha kwa Kiev unapaswa kutolewa nje ya bajeti ya AU. Vile vile, taarifa niliyopata kutoka taifa la Uhispania ni kwamba Uhispania ilisafirisha silaha na vifaa vya ulinzi vya thamani ya euro milioni 133 kwa Ukraine kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2022 hadi Juni 2023. Gazeti la ABC linaandika likinukuu ripoti za utetezi kutoka Sekretariat ya biashara ya serikali. Katika muda wa miezi 18 tu, mamlaka ya Uhispania iliidhinisha usafirishaji wa silaha zenye thamani ya euro milioni 515 kwenda Kiev, lakini si silaha zote zilizotolewa mara moja. Kulingana na gazeti hilo, Ukraine haikuonekana hata katika takwimu za 2022. Madrid ilituma virutubishi vya maguruneti, bunduki za mashine na vifaa vingine kwa Kiev mnamo 2022 na nusu ya kwanza 2023. Kulingana na karatasi hiyo, mauzo ya silaha ya Uhispania yaliongezeka kwa asilimia 24 mnamo 2022 ikilinganishwa na 2021 na kuzidi euro bilioni 4, nchi wanachama wa AU na NATO ambazo zilichangia asilimia 60 ya vifaa. Vile vile, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameitaja hali katika medani ya vita nchini Ukraine kuwa ngumu mno kwa jeshi la Ukraine na kutoa wito wa kutoidharau Urusi. Anasema hali kwenye uwanja wa vita ni ngumu sana. Warusi sasa wanasonga mbele kwenye safu nyingi, na bila shaka mashambulizi makubwa ambayo wa Ukraine walianzisha majira ya joto yaliyopita hayakutoa matokeo yoyote tuliyotarajia, na tunaona jinsi Urusi ilivyo sasa inaimarika, alisema katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos. Anasema Urusi inasukuma kwa bidii na hii ni mbaya na hatupaswi kamwe kuidharau Urusi. Jukwaa la Uchumi Ulimwenguni ni shirika lisilo la kiserikali la Uswizi ambalo hukutana kila mwaka kujadili masuala ya mada zinazohusiana na siasa, uchumi na maisha ya umma. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bilionea wa Marekani Elon Musk amelazimika kukabidhi mtandao wake wa mawasiliano wa satellite wa Starlink kwa jeshi na wakati huo huo kuendelea kuufadhili. Andrei Ilintsky, mshauri wa waziri wa ulinzi wa Urusi, anasema Jumanne. Anasema Elon Musk ambaye anamiliki mfumo wa Starlink na alisema mara kwa mara kwamba hatawahi na hataki kuugeuza kwa njia ya mawasiliano ya kijeshi. Hata hivyo, alilazimika kuukabidhi kwa jeshi na kuendelea kuufadhili pia. Ilintsky alisema katika mahojiano na jarida la International Affairs akitoa maoni yake kuhusu operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Anasema mfumo unawapa jeshi la Ukraine mawasiliano ya kutosha ya hali ya juu. Mnamo Juni 2023, shirika la habari la Bloomberg liliripoti kwamba SpaceX inayomilikiwa na Musk ilikuwa imeweka wino mkataba na Pentagon kutoa huduma za mawasiliano ya satellite kwa Ukraine kwa kutumia vituo vya Starlink. Kiasi cha mpango huo na idadi ya vituo vya kutumwa kwa Ukraine havikufichuliwa wakati huo. Mwishoni mwa Februari 2022, Musk alitangaza kwamba alifungua ufikiaji wa mfumo wake wa mawasiliano wa satellite wa kimataifa wa Starlink huko Ukraine na kutuma vituo vya kwanza nchini. Katikati ya Oktoba, Musk alisema kuwa kampuni yake haikuweza kufadhili kwa muda usiojulikana shughuli za Starlink nchini Ukraine, Lakini akafichua baadaye kwamba ataendelea kufadhili mfumo wa mawasiliano ya satellite licha ya hasara ya kifedha iliyopatikana. Kiev ilitangaza mnamo Disemba 2022 kwamba mamlaka ya Ukraine ilikuwa imepokea vituo 22,000 vya Starlink tangu Februari mwaka huo na walikuwa wakitarajia kupokea 10,000 zaidi. Sasa nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Novovoronezh kilicho umbali kilomita 45 kutoka mji wa Urusi wa Voronezh kinaendelea kufanya kazi kama kawaida baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kuzuiwa kwenye eneo hilo, kulingana na taarifa kupitia kituo cha Telegram cha jeshi hilo. Vile vile, vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeidungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye eneo la Bryansk, Governor Alexander Bogomaz anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke sasa kwenye maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimezima mashambulio 6 ya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita na kusababisha adui kupoteza hadi wanajeshi 160 na vifaru viwili vya Leopard, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake. Vilevile kwenye eneo la Krasny Liman, kikosi cha kivita kilicho na usaidizi wa silaha za moto kimezuia mashambulizi 4 ya kikosi cha 63 cha jeshi la Ukraine na kikosi cha 25 cha anga karibu na makazi ya Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.